Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Faya ibadullah taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Au kama qala Allahu ta'ala, sadaqallahu alazim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalan nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kulipanga hili na likapokelewa na tukaweza kufika katika mahala hapa katika mazingira mazuri, ingawaje hayajakamilika, lakini mimi niseme ni msikiti mzuri, na Allah wahifadhi wote ambao wametoa sadaka zao na awatie moyo wasikate tamaa, kwani wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Allah amejinasibu pamoja na nguvu zetu zote kwamba misikiti yote ni nyumba yake yeye. Kwa hiyo tusiwe na shaka tunajenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeona nilianza hilo mwanzo, nikupongeze imamu kwa kuyapokea mawazo ya waumini na ukayachekecha takriban miaka 10, na hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia anza, kwa kuonyesha ile ishara uliyosema, na mkaanza na hatimaye tumefika hapa. Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe mulikamilishe jengo lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ile sura ambayo nyie mmekusudia lionekane. Kwa jina anaitwa Ramadhan bin Hassan bin Kombo, ni katibu wa Jumuiyatul Akhlaq Al-Islamia katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Nipo na ndugu zangu, nipo na amiri msaidizi wa kwanza Al-Akhi Muhidini yuko pale, nipo na amiri wa pili Al-Akhi Hussein Saidi yupo hapa, lakini nipo na kijana mdogo lakini jukumu lake ni kubwa, Al-Akhi Hamimu mtunza fedha yuko pale. Wote tumekuja hapa kama alilolifanya imamu kuacha jukumu lake na akamtanguliza kijana, ndivyo walivyofanya viongozi wetu wa taifa wakanitanguliza mimi. Kwa na mimi si kama ni kiongozi wa taifa, ni mdogo, lakini wamechukua nafasi yao kama viongozi kuniambia nenda katupelekee salamu katika msikiti wetu huu, na mimi nazileta salamu zao kwao. Jumuiyatul Akhlaqul Islamia ni taasisi ya Kiislamu ambayo imesajiliwa rasmi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutambulika pia katika Wizara ya TAMISEMI. Katika Wizara ya TAMISEMI tunacho kibali cha kuzika maiti zote za Kiislamu ambazo zimeshindikana kutambuliwa na ndugu zao, ama ndugu wapo lakini uwezo wa kugharamia mazishi hawana. Kibali hicho tunacho. Kwa sasa maiti zote za Kiislamu si zenye kuzikwa na manispaa, zitazikwa na Jumuiyatul Akhlaqul Islamia Tanzania nzima, ambapo Jumuiyatul Akhlaqul Islamia imefika. Jumuiyatul Akhlaqul Islamia iko takriban mikoa 22 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ina vituo zaidi ya 40, nikizungumzia Tanzania bara na visiwani. Huduma tunazozitoa au ibada tunazozifanya ni kusaidia wagonjwa wasiokuwa na ndugu na wasiokuwa na uwezo, kusaidia mayatima na wajane, kuzika maiti za Waislamu zilizoshindwa kutambuliwa ama ndugu kukosa uwezo wa kuzika maiti hizo, kuwa sehemu ya uhamasishaji na inapobidi pia kuandaa mazoezi ya uchangiaji damu baada ya kuona watoto pamoja na wakina mama wajawazito pamoja na wale waathirika wa ajali mbalimbali na ndugu zetu ambao wana matatizo ya shida ya saratani ya damu, kuona wanapoteza maisha, tukaona pia iwe ni sehemu ya jukumu letu Jumuiyatul Akhlaqul Islamia kuihamasisha jamii na pale inapobidi pia kuweza kuandaa mazoezi hayo ya uchangiaji damu, kuwatembelea wafungwa magerezani na kujaribu kuwazungumza nao, kwa maana kuwafanyia dawa Lakini pia panapokuwa pana majambo yanahitajika, mfano dawa, nguo na misaada mingine, wengine wanakuwa wameshapewa hukumu, wamepewa hukumu pengine kutoza faini, uwezo wa kulipa zile faini hawana na ni ndogo. Basi kwa mazingira hayo tunafika wakati pia tunawasaidia kuwalipia ili warudi katika jamii, baada ya pia kuzungumza nao kwa kina na kuwaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu wa aina gani. Lakini pia kusaidia wale ambao wamepata maafa mbalimbali, ima wameunguliwa moto ama wamepata maafa ya mafuriko. Ni sehemu pia ya Jumuiyatul Akhlaq Islamia ambayo inafanya majukumu hayo. Jumuiyatul Akhlaq Islamia ni jina la taasisi ambayo ilianza kabla ya kusajiliwa mwaka 2008, lakini ikaja ikasajiliwa rasmi na kutambulika serikalini mwaka 2014. Kama nilivyosema, ina vituo zaidi ya 40 na iko takribani mikoa 22 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Tanzania visiwani na Tanzania bara. Kwa nini nimesimama hapa? Nimesimama hapa kwa sababu tupo, unaweza ukashangaa huyu ametoka Muhimbili mpaka hapa. Tunalo tukio kubwa ambalo linafanyika ndani ya mji wetu huu wa Dodoma, nalo ni shura kuu ya taifa ambayo inafanyika hapa. Imekusanya viongozi kutoka JAI sehemu zote ambazo nimezitaja, ndio wako hapa katika mji wenu wa Dodoma kwa ajili ya kuangalia mustakabali wa taasisi, tumetoka wapi ndani ya mwaka mzima, tunaelekea wapi, changamoto ni zipi na tunazitatua vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Ni mahala gani tunahitaji ikramu yenu? Mahala ambapo tunahitajia ikramu yenu, ndugu zangu, ni kuona tunashirikiana pamoja katika hospitali yetu ya Dodoma Regional Hospital pale, kuona kwamba asubuhi tutakuwa pamoja pale tukiwatembelea wagonjwa, tukiwafariji na tukiweza kuwapatia zawadi mbalimbali ambazo tuko nazo ili kuonyesha umoja wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'tasimu bihablin jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika hii kamba yangu mie Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala msifarikiane. Hakusema wala msikhitalifiane. Imamu utanisahihisha hapo, maana elimu yangu ndogo na hapa nimesimama miguu yanitetemeka. Hakusema wala msikhitalifiane, alisema wala msifarakane, akiamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyotuumba sisi, lazima tutafika wakati kila mmoja ataelewa jambo kwa namna ya uwezo wa akili yake, na kila mmoja ataleta hoja ya jambo hilo kwa kadri ya namna alivyosoma. Lakini pale mtakapoleteana hoja na ikafika hatua hamkuelewana, mvumiliane, mfanye na muiendeze dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, tumo katika mwezi ambao wamezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ana namna yake ambayo yeye anaazimisha mazazi haya. Mimi nichukue kipengele kidogo ambacho nitakiambatanisha katika hili ambalo tunalifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakupendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa navyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, wa innaka la ala khulqin adhim, na bila shaka wewe Muhammad una juu ya ujuu ya ile tabia njema. Ilmu yako kama hautakuwa na tabia njema haina manufaa yoyote.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.